Katika maswala ya siasa sasa, gavana wa Machakos Alfred Mutua amemvua wadhifa wa waziri naibu wa gavana Bernard Kiala katika wizara ya wafanyikazi, mawasiliano na maendeleo katika kaunti hiyo. Kuvuliwa kwa wadhifa huo kumepanua nyufa za uhasama baina ya baraza la mawaziri na afisi ya naibu wa kaunti katika utendakazi wake kwa wananchi. Ali Manzu ana maelezo zaidi.
Siku chache baada ya bunge la seneti kumwondolea lalama za madai ya udhaifu katika utendakazi wake katika kaunti ya Machakos na badala yake kumruhusu naibu wa gavana Bernard Kiala kuendelea na majukumu yake, inaonekana baraza la mawaziri wa kaunti hiyo hawataki ushirikiano wake. Hii ni baada ya kukamilisha kikao cha mawaziri hao pamoja na wawakilishi 42 wa wadi mbalimbali ambao chini ya uongozi wa gavana Alfred Mutua waliamua kumvua mamlaka ya waziri naibu huyo wa gavana.
We respect the Senate and will uphold the decision by the Senate on the impeachment process of the Deputy Governor of Machakos, Honorable Bernard Kiala. And because he's been unable to do these duties, we don't want him to continue suffering with these portfolios. As a result, I have today removed the heavy burden of a portfolio responsibility from him, and therefore he will only remain as the Deputy Governor of Machakos without portfolio.
Ni hali ambayo inaonekana kumnyima fursa ya kuwahudumia wakazi wa kaunti hiyo, huku pia gavana Mutua akionekana kuchukua udhibiti wa utendakazi wa naibu wake.
Madeputy governor wengine katika nchi wapewe portfolio. Sisi kwa sababu ameshindwa na hiyo, tumemwondolea portfolio, nitakuwa nikimpatia kazi ya kufanya. Atakuwa na assign duties. Atakuwa ananisaidia kwa kazi kila asubuhi, kila wiki nampatia kazi ya kufanya bila kusumbuliwa na portfolio, kwa sababu portfolio tumempatia imemshinda.
Serikali ya kaunti ya Machakos pia ilifanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri, ambapo nafasi iliyohudumiwa na naibu huyo wa gavana ya wizara ya mawasiliano, wafanyikazi na maendeleo ikikabidhiwa waziri mpya Larry Wambua. Juhudi zetu za kuwasiliana na naibu wa gavana Bernard Kiala kupata hisia zake ziligonga mwamba, kwani simu yake haikujibiwa. Ali Manzu, KTN Leo.